Oya oya, bela bela, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tumerudi kwa ajili ya kuelimishana, kufundishana na kukumbushana. Mimi najua wewe wajua, lakini nakukumbusha, kukumbushana tu, sio kwamba hujui.
Kweli.
Ehe, twakumbushana. Na leo niko na ndugu yangu, mwalimu wangu, menta wangu, mambo mingi sana mimi nikitatizika kumpigia simu na tayari na kanifahamisha kulingana upande wetu wa magari, sisi ni madereva. Ndugu yangu Salim Wanini na wengi mwamjua, wengi tulioko barabarani, ako na wanafunzi zaidi ya 100 na wanafunzi wake. Leo tutamkaribisha atupe machache ya kukumbushana kulingana vipi ambao utaweza kujisaidia sisi na kusaidia wengine, kwa sababu siku zote barabarani kitu muhimu mwanzo roho yako, lakini na pia usidhuru wengine. Upelekaji wetu wa gari mpaka tukumbushane kila siku. Ndugu yangu, naomba kidogo tukumbushane, ukumbushe madereva wenzangu vipi tunaweza kujisaidia.
Naam. Ama kweli asante sana Basaida kwa sababu nafikiri ni changamoto nzuri sana ambayo kwa kweli umeivulia njuga kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao wanastahili kuwekwa katika kanuni hizi zetu za hali yetu ya kazi, ambayo kazi yetu si nyingine. Kazi yetu sisi ni kama vile tunavyojua kila mahala, sisi ni watu ambao tunashinda mchana usiku tukiwa tunaendesha magari yetu, magari ya uchukuzi ndio gari zetu ambazo wakati wote tunatumia barabara zetu.
Kabisa kweli.
Barabara zetu zina changamoto nyingi sana ambazo hata tukitaja hatuwezi nimaliza, lakini kwa uwezo wetu na ufahamu wetu na elimu yetu ile bora zaidi ambayo tumeweza kufunzwa ni kwamba tunakimu zile hatari zote ambazo zimejaa kwa barabara, bado tuna manuva nazo vizuri, na hiyo ni jambo ambalo kwa ukweli ni kwamba sisi ni watu ambao tunahimiza sana, hasa kama madereva wawe ni watu wa kuchunga usalama, usalama wao mwanzo, maana usalama unaanza kwako wewe mwenyewe kama dereva.
Nyingi sana. Kabisa kabisa kabisa, watu wenyewe kweli,
Usalama unaanza na mzigo ambao umeubeba na pia chombo ambacho unakitumia ambayo ni gari lako, ni ofisi yako.
ni ofisi yako
Hivyo hivyo pia katika barabarani tunaambiwa tukubali makosa ya wale wengine ambao,
kabisa. Hapo muhimu sana.
ukubali makosa ya yule, usifanye yule mwingine ukamdhuru.
Mtu amekuingia ghafla, ufanye hasira, umfuate, hujui ako na tafashi gani, hujui ni mgonjwa, hujui kuna mali gani anapigania.
Wakati amekuingia ghafla, usifanye hasira kwa hujui ni mgonjwa. Yes,
Amepigiwa simu, bwana, kuna mtu na nyumba yako.
ndio
Sasa unafikiri akili yake iko kwa barabara au unafikiri yule jamani mpate kwa bibi yangu?
yuko kule kwa bibi yako, wachana naye, mkubalie yale makosa yote yale.
Sasa wewe achana naye, mkubalie.
Na pia nafikiri kwa sisi madereva hasa wa Vivo Kenya ni mahali ambapo kidogo naweza nikasema kwamba kuna tofauti kubwa sana na kampuni zingine ambazo hazijahimiza sana kitu safety. Vivo Kenya inahimiza dereva wake, staff wake kwa usalama. Usalama ni kitu ambacho Vivo Kenya ni kwamba jinsi vile ambavyo tunahimizwa kuenda kwa masomo, unapata madereva wetu wa Vivo Kenya kila baada ya muda wanaenda refresher, na si kwamba refresher imewekwa ni kwamba yani wewe ukipelekwa unaonekana hujui, ni ile kwamba ni wewe ni mwanadamu, time yoyote unakuwa una mambo mingi kwa kichwa, so unaenda unapigwa tena msasa, unakuwa kama yani umekumbushwa.
Kweli kukumbushana, fadhakir inna dhikra tanfaul muminun.
Ndio, unaona eh?
Qurani inasema kumbushaneni, hakika ukumbusho inamfaa muumini.
Naam, muumini, si kweli eh?
Sasa tukija kwa upande wa pili, upande wa madereva, upande wa kazi yetu, kumbushana kitu muhimu sana sana.
Kitu muhimu sana, kitu muhimu sana ambayo nafikiri hiyo pia tunaihimiza. Vivo wamekuja wakakaa na wakaona kwamba kuna haja ya hawa madereva bado wawe na madereva wenzi wao ambao kila baada ya muda wanatembea nao ili kufanyaje, kurekebishana katika ile tabia kwa barabara, namna vile ambavyo mtu anapeleka mzigo, unateremsha mzigo vizuri.
Kabisa.
Hiyo ni changamoto ambazo zilikuwa mbeleni zinawakumba madereva. Unapata kwamba mtu anaenda mahali hana ile feedback yoyote ambayo anameruhusiwa kuileta, inakuwa sasa yeye anaumia ndani ya moyo wake.
Kweli.
Lakini saa hizi Vivo Kenya iko open kwa kila dereva, mpaka nafikiri dereva wamepatiwa majukumu.
Kweli.
Dereva mmeambiwa ni nini?
Umepatiwa driver empowerment.
Empowerment. Unaona eh?
Kabisa.
Kwamba if not safe don't do it.
Hapo don't do it. Kabisa.
Na Vivo Kenya hakuna staff yoyote ambaye atakuadhibu kwa kwamba labda umefika mahali ambapo umeassess gari yako haiwezi ikaingia hapa mahali, na maybe customer anakuambia ni hapa hapa unishushie mzigo wangu. Wewe mwenyewe una right as a driver, unasema hapa siwezi. After there una communicate na managers wako, ndio sasa upate go ahead, ile njia ambayo ni nzuri, ambayo ni ya usalama, utapatiwa nafasi.
Kweli. Kweli.
Na pia vile vile Vivo Kenya wameintroduce kitu kinaitwa toolbox meeting.
Every weekend.
Toolbox meeting every weekend, every Wednesday tuna toolbox meeting ambayo hiyo pia inatukusanya pamoja, tunajieleza sisi sote as the drivers, tunasema yale changamoto tunazipata kwa customer delivery issues, ambapo pale tunakuwa tuko free, tunaelezana na tunapata kwamba mambo inaenda shwari kabisa.
Every week. Week. Kabisa. Sasa tuseme
Himizo langu mimi as a younger mentor, mimi ni younger mentor, himizo langu kwa madereva ni kwamba tafadhalini tuzingatie zile kanuni zote ambazo tunaambiwa.
kabisa.
Jambo la kwanza, kuna vile vitu ambavyo tunaenda katika life saving rules zetu ambazo zinatukanya. Kuna vitu kama like telephone, when you're driving you are not allowed, usiguse simu.
Kweli.
Hivyo ni vitu ambavyo vinatuokoa sisi na vinatupatia ile hali ya kwamba mwangaza wa mbele.
Mbele.
Ndio sasa tunapata kwamba saa hizi hakuna kampuni ambayo ya mafuta inajivunia kama Vivo Kenya, juu tuna supply all over, lakini tuko sambamba na tuko sawa, tuko safe, tuko sawa.
Kabisa kabisa.
Hilo nafikiri ni himizo la kwanza. La pili ni kwamba nafikiri hata kwa toolbox yetu ya leo ambayo ilikuwa ni inaongea sana kuhusiana na mambo na safety belt, eh?
Kabisa kabisa.
Nafikiri hiyo ni somo ambalo limeelimisha kila mmoja, na si kwamba sote hatujui safety belt ni nini.
Kabisa.
Safety belt tunajua ni nini, ijapokuwa sometimes tunapata ile kwamba mtu mwingine anaona hii safety belt hainifai, lakini safety belt ni kwamba ifanye kama wimbo wako wa kila siku.
Kabisa. Kabisa.
Ukiamka, ukiingia kwa gari yako, si gari hii ya mzigo, hata ile your service car ambayo unatembelea, personal car that is, eh?
Personal car.
Tafadhali ukiingia pale, either una familia, hakikisha una mobilize wale watu wako wafunge mkanda kwa usalama wenu. Nafikiri kwa hayo mengi na tukiyazingatia, tutaepukana na mambo mengi sana ambayo yanatukodolea macho sisi kama madereva.
Kabisa kabisa.
Basaida, tuendelee.
Wela wela bela bela. Kama ndugu yangu Salim Mwanini alivyozungumza kuhusu, ametuelimisha, ametufundisha. Yeye ni mentor mwenzetu, dereva mwenzetu, mentor. Nashukuru sana. Ile kitu mimi nataka kusema ni kitu muhimu sana, kwamba ujijue kwamba wewe ndio dereva mkubwa. Gari unaopeleka ni gari kubwa. Gari unaopeleka wewe ni gari kubwa, hakuna gari nyingine kubwa zaidi hiyo. Tofauti tu kidogo. Ona kama hizi ndio gari ambazo Maguruma anazipenda, na siku moja inshallah Maguruma utapata gari yako kama hiyo. Mark. Hizi Mark imetengenezwa kwa sababu hawa ni watu ambao wana safari za kilomita nyingi sana. Hapa ndani ni kitanda, ni nyumba, kuna mpaka bafu, kuna kila kitu ndani yake. Lakini bado gari ni ile ile kama unaopeleka wewe, Actros, Axa, Scania, Fau, Hoho, nini, zote ni hizo hizo. Gari ni hizo hizo unazopeleka. Ujijue kwamba wewe ni dereva mkubwa. Double diff, single diff, lakini bado ni hiyo hiyo. Sasa jipatie mwenyewe heshima. Uache kushindana na matatu. Wewe ume upgrade, wapeleka gari kubwa.
Ukijiheshimu wewe mwenyewe na kila mtu atakuheshimu. Jiheshimu barabarani, ukubali makosa wengine, wavumilie, usikubali kwa dustbin. Umeamka na mood mzuri, watembea vizuri, mtu ametoka tu huko from nowhere, humjui, amekuja amekuingia, amefanyaje, usha panic, watakumuonesha. Humjui anapokwenda, hambebi mzigo mmoja, hamwendi mahali pamoja, hujui ako na haraka gani. Jaribu kuwa cool, machua, kwa sababu wewe tayari ushakuwa dereva mkubwa. Gari unapeleka wewe na gari unapeleka mimi ndio gari kubwa tulionazo kwetu Kenya, na hakuna mahali pengine. Tofauti tu, ukiona magari makubwa kama haya, tofauti ni pengine amebeba loloda, kama treni nilivyosema, treni leo imebeba bogi 5, kesho itabeba bogi 50. Treni bado kichwa ni kile kile, nguvu ni ile ile. Tujaribu kuwa machua, tujiheshimu sisi wenyewe madereva. Ujitambue wewe dereva nani na kazi yako. Ufikirie walioko nyuma wamekutegemea wewe. Fikiria bosi wako amekuamini kukupa gari ya mamilioni. Hebu regesha ile heshima yake kwamba kweli bosi, umeniamini, umenipa gari yako na mimi gari yako nitaitunza. Sio leo umeibomoa, kesho umefanya nini, umefanya nini. Tuwe madereva ambao twajitambua kazi yetu. Kama sasa hivi nashukuru kuna chama cha madereva wa highway, kuna chama kila ina chama. Hizi grupu zetu ambazo tuko nazo za barabarani za nini, tujaribu kukumbushana, kuelimishana. Nashukuru Vivo Kenya kwa kila mwaka kutoa elimu ya DDC, Defensive Driving Course. Kila mwaka kuna refresher, unakumbushwa, unasomeshwa 16 model. Na hizo tutafika paka kwa hizo 16 model, tutafundishana pole pole. Kuna 4 keys. Hizi ndio funguo zako barabarani, lazima kila siku uzijue. Vivo imetuelimisha sana, Vivo Kenya, kuna Vivo Uganda, kuna Vivo iko everywhere. Lakini tunashukuru sana na tujaribu sana kukumbushana. Heshima ni kitu muhimu sana, kujiheshimu, kujua third party, kujali wewe, kujijali wewe na kujali wenzako walioko mbele yako. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare please. Basaida Billionaire, twende mbele mpaka hapo, tuko pamoja. Vivo Kenya,